Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Hassan Mwakinyo amemjibu Twaha Kassim Kiduku kisomi baada ya Twaha Kassim Kiduku kusema kwamba kulikuwa kuna milioni 600 ambayo ilitaka kutolewa ili pambano lake dhidi ya Hassan Mwakinyo liweze kutimia. Twaha Kassim Kiduku alisikika akisema kwamba kuna tajiri mmoja aliweza kujitokeza akasema kwamba atagawa milioni 250 kwa kila mmoja, lakini pia mshindi ataondoka na milioni 100 ya ziada, jambo ambalo Hassan Mwakinyo hiyo pesa aliweza kuikataa. Sasa Hassan Mwakinyo baada ya kusikia hizi hoja kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kumjibu Twaha Kassim Kiduku kwa kile ambacho alikizungumza. Ngoja ninukuu kile ambacho alikizungumza Twaha Kassim Kiduku, alafu baadaye niende nikakusomee jibu la Hassan Mwakinyo namna ambavyo amemjibu kisomi Twaha Kassim Kiduku. Kupitia mahojiano aliyofanya na Wasafi TV, Twaha Kassim Kiduku alisema kwamba, nikimnukuu, anasema kuna jamaa mmoja alinicheki alitaka kutoa milioni 250 kwa kila mtu na kwa mshindi atampa milioni 100, lakini mwenzangu akawa amekataa. Alikuwa anataka pesa zaidi ya hiyo. Yule tajiri akawa ameshindwa kuendelea na mchakato. Mwisho kunukuu kile ambacho alikizungumza Twaha Kassim Kiduku kwenye kipindi maarufu cha Jana na Leo pale Wasafi FM. Sasa baada ya kauli hiyo ya Twaha Kassim Kiduku, baadhi ya watu pia wakawa wamejitokeza, wengi wakawa na mlaumu Hassan Mwakinyo kusema kwamba mbona pesa ilikuwa nzuri tu alafu Hassan Mwakinyo ameikataa, kwa nini ameweza kuikataa? Lakini pia wengine wakimsifia Hassan Mwakinyo kwa kutaka pesa kubwa kwenye hili pambano. Yes, Hassan Mwakinyo amemjibu Twaha Kassim Kiduku kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuandika kusema kwamba linapokuja swala la biashara usimkadirie mtu pesa ambayo anahitaji kwenye biashara yake. Kwa hiyo pesa ambayo wewe kwa upande wako unaiona nyingi haiwezi ikawa nyingi kwa kila mtu. Kwa hiyo nisome kile ambacho amekiandika Hassan Mwakinyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Anasema, when it's come to business, let's negotiate. Usikadirie mtu hela nyingi kwako haiwezi kuwa nyingi kwa kila mtu. You eat alone, you die alone. Mwisho kunukuu kile ambacho amekiandika Hassan Mwakinyo. Kwa anasema kwamba inapokuja swala la biashara usimkadirie mtu, acha makubaliano yachukue nafasi yake. Kwa hiyo pesa inaweza ikawa nyingi kwako lakini isiwe nyingi kwa kila mtu. Unakula peke yako lakini pia utakufa peke yako. Ndicho ambacho amekiandika Hassan Mwakinyo. Sasa ukiangalia ni kama amemjibu Twaha Kassim Kiduku baada ya Twaha Kassim Kiduku kushangaa kuona kwamba kuna tajiri amejitokeza anataka kuweka milioni 250, alafu Hassan Mwakinyo akawa ameikataa milioni 250. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo anasema kwamba inaweza ikawa nyingi kwako lakini isiwe nyingi kwake. Tupitie baadhi ya comment za watu alafu baadaye na sisi tutakuja kujadili kupitia comment zetu. Anasema kwamba kwa mtazamo wangu mimi, hii game Mungu akiijalia ikitiki, basi ndugu yetu Twaha Kassim Kiduku atakuwa ameingiza pesa nyingi kupitia Hassan Mwakinyo. Lakini pia ninachoona mimi kwa ndugu yetu Hassan Mwakinyo ni kama mfanya biashara, anachokifanya ni kuipa thamani hii game na kuipromote. Mimi kwa upande wangu naamini ya kwamba mambo yakikaa vizuri basi itakuwa ni game yenye historia kubwa ndani ya taifa la Tanzania. Hiki ndicho ambacho amekicomment The Wax kupitia ukurasa wa Instagram. Yaani Mwakinyo alipwe sawa na Kiduku, akaweka emoji akacheka akasema huyo Kiduku ameshagundua kwamba akipigana na Hassan Mwakinyo atatoka kimaisha. Lakini kwa upande wangu natamani kuona wakipigana hawa wakali wawili na wote wapate pesa ili waweze kujikwamua. Hii ni win-win situation. Hata mimi pia naamini ya kwamba litakuwa pambano kubwa na yenye pesa nyingi. Matajiri muweze tu kuweka mpunga wa kutosha ili wakali hawa wawili waweze kukutana. Mwisho kunukuu kile ambacho amekiandika Sare baada ya kutoa maoni kuhusiana na hoja ya Twaha Kassim Kiduku kusema kwamba milioni 250 kwa kila mmoja, Hassan Mwakinyo aliikataa. Na Hassan Mwakinyo amemjibu kwamba pesa unaweza kaiona nyingi kwako lakini kwa mtu mwingine isiwe nyingi, kwa sababu kila mtu anakula kivyake, lakini pia hata kwenye kufa kila mtu atakufa kivyake. Wewe kwa upande wako ulikuwa una maoni gani na jibu la Hassan Mwakinyo kwa Twaha Kassim Kiduku? Tukutane hapo kwenye comment.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.